Bwana, mkutano mkuu umeshatamatika huko ndani. Labda unaweza kutugusia walau kwa uchache ni kipi ambacho kimeendelea huko ndani?
Kilichoendelea huko ndani katika rasimu ya katiba ni yale maoni ambayo waliyatoa wanachama kwa maslahi ya klabu yao ya Simba. Unaona hiyo? Lakini maoni mengi yaliyowekwa mule na wanachama hayakuonekana katika hii rasimu. Na ndio kitu ambacho kimeleta malumbano mengi, lakini tunashukuru viongozi waliokuwa meza kuu wameelewa na wameahirisha kikao mpaka ile rasimu itakapotengenezwa upya tena.
Pengine ni kitu gani ambacho wanachama wa Simba ambacho wamevikosa kwenye rasimu ya katiba ya Simba?
Kwa mfano kimoja ambacho takueleza, ukienda katika hii katiba ya Simba ya sasa hivi ibara ya 27. Ibara ya 27 haiainishi na haielezei majukumu ya mwenyekiti. Na ndio maana ukiingia mtaani Simba inapofanya vizuri anasifiwa Try Again, anasifiwa Mohamed Dewji. Simba ikifanya vibaya matusi yanamwendea mwenyekiti Mangungu. Kiunazaria ukiingia in deep unaona Mangungu tunamuonea kwa sababu Mangungu yani ni mwenyekiti wa wanachama lakini hana mamlaka. Yeye wanachama wanamiliki asilimia 51, lakini Mangungu kwenye bodi hana mamlaka, mwenye bodi ni mwekezaji. Kwa hiyo wanachama wa Simba tulikuwa tunataka ile ibara ya 27 majukumu ya mwenyekiti wetu yaoanishwe na yaelezewe kama mwenyekiti wa klabu, kwa sababu lengo la klabu ni kucheza mpira. Leo ukiona zinaletwa kontena 100 ya jezi yanauzwa, wananunua sio matajiri, wananunua wanachama huku chini, na wananunua kwa sababu wanaipenda timu yao. Kwa hiyo lazima mwenyekiti wetu awe na nguvu ndani ya bodi, na ndio maana hata matajiri wameshindwa kwenda kuwekeza kwenye timu ndogo ndogo, wamekuja Simba kwa sababu ina rasilimali watu. Kwa hiyo rasilimali watu lazima iwe na nguvu asilimia 51, ibara ya 27. Lakini kingine kilicholeta mfarakano humo ndani ni kuhusu wanachama kuondoka katika kuwachagua viongozi, wakati haki ya mwanachama ni kuchagua na kuchaguliwa. Leo kipengele kile kinataka kuwaondoa wanachama kwenye haki ya kuchagua ili wateuliwe watu watate ambao ndio watachagua na ambao ndio watakuwa wawakilishi wa wanachama. Ina maana ile hadhi ya wanachama inaondolewa na thamani ya kadi inakuwa haipo. Kwa hiyo jambo hilo ndio limeleta mfarakano, na mwisho wa siku zimepigwa kula. Baada ya kupigwa kula, asilimia wanachama wote wamesema huo mpango wanaotaka kuufanya kama utatokea baadaye, wanachama watakuwa wengi, kumbi hazitoshi, tutatengeneza rasimu hiyo baadaye, lakini kwa sasa hivi wanachama waendelee kuwa na mamlaka ya kuchagua na kuchaguliwa.
Hitimisho la mkutano huu ni lipi?
Hitimisho la mkutano huu ina maana mwenyekiti kaahirisha kikao mpaka hapo atakapoitisha tena, ina maana rasimu haikupita.
Bwana, poleni sana.
Asante sana.